Katika jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, shetani ambaye siku zote unapenda kuleta vita hizi na majaribu haya ili kusababisha watu watende dhambi, ili kusababisha watu wafike mahali aache mke wake aanze kuishi maisha ya zinaa, ili kusababisha mke naye hata aweze kujinyonga, ili kusababisha mambo mbalimbali unayoyatafuta yatokee. Kwa jina la Yesu Kristo, roho mbaya ambayo inataka kuvunja ndoa hii na haribu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za Mungu zikatembee sasa katika mwili mzima. Mapepo walioshika mfumo wa uzazi yaachie sasa kwa jina la Yesu. Uweza wa Mungu uonekane, nguvu za Mungu zionekane sasa, ukitenda kazi Mungu za ajabu katika maisha ya watu wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana jina lako lina nguvu, maana jina lako linaweza. Ninavunja na kuharibu nguvu zozote za giza zilizoshika kwenye ovari na kuzuia ovulation kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikapenye katika ovari zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu zozote za giza zilizoshikilia katika uzazi wako na kusababisha mimba ziharibike, neno la Mungu linasema hakutakuwa na kuharibika mimba. Kwa jina la Yesu navunja roho hiyo ambayo inatenda kazi ya kukatisha tamaa. Kwa jina la Yesu, uwezo wa Mungu katembee mwili mzima sasa. Pokea uzima wa mwili mzima, pokea nguvu za Mungu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, ili uweze kupata ahadi yako, uweze kupata mtoto kwa jina la Yesu, maana hakuna jambo gumu Mungu wetu asiloliweza, na heshima yako ikarudi katika jina la Yesu, ambayo imepotea katika ukoo, ambayo imepotea katika familia kwa sababu ya watu kama hao.